Oya, mchongo freshi.
Mimi naitwa Shadrack Kikoti. Huyu anaitwa Masoud Kipanya.
Iko hivyo. Bana, mimi ndio nilikuwa nimekupania sana.
Eh bwana.
Nimekupania sana. Kwa sababu gani nimekupania? Kuna kitu kimoja kinaniudhi mimi miaka yote.
Sasa kwanza kunipania huko ndo hata usiwaambie watazamaji huko wapi jamani.
Habari zenu? Tuambie tuko wapi? Okay, fine. Umeiona hii set iko tofauti kama nini mambo fulani nini. Tuko Arusha. Kwa kifupi, na of course kuna programs ambazo utakuja utaziona za KP Joint ambazo zitaionyesha safari nzima. Lakini tumekuwa tumekuja kwa sababu tulipaka kuiomba serikali. Nikisema serikali maana yake Wizara ya Viwanda na Biashara, ambapo sisi Wizara ya Viwanda ndio mzazi wetu, kaypee Motors ni kiwanda, mzazi wetu sisi ni Wizara ya Viwanda na Biashara.
Wizara ya Viwanda na Biashara.
Kwa tulipata kuiomba huko nyuma itupe ruhusa ya kutumia facilities, machines zilizoko kwenye taasisi zake sehemu mbalimbali za Tanzania.
Ambazo tulisikia kwamba sisi
Sio tulisikia, mimi pia kwa kutembea tembea kwangu kwenye kazi zangu nyingine nakutana nazo.
tumekutana nazo.
Unajua, kwa kufanya kazi kwenye media unajua unatembelea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tumekuta nchi hii kuna taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara na wizara nyingine. Kuna mashine nyingi sana ambazo zinafaa tunaweza tukazitumia katika kuokoa muda, kupunguza gharama, lakini pia na kuibakisha hela ndani ya Tanzania. Kwa hiyo tulipoomba ile tukajibiwa, tukapewa ruhusa, tukapewa maeneo matatu ya kuanzia kuja kuyatembelea. Kwa hiyo tumekuja Arusha kutembelea Temdo, tumekuja kutembelea Kamatech, zote ziko Arusha, alafu tutakwenda Moshi KMTC. Sawa, Kilimanjaro Machine Tools, da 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 da, lakini wote hao ni wa vitu. Hapa tunapozungumza tayari tulishapita Kamatech, tumeshapita Temdo, tumeona miujiza, tumeona namna mambo ambayo tunakwenda kuweza kushirikiana nao, kwa maana ya kwamba tunawalipa, tunawapa kitu tunachokitaka, wanatutengenezea. Sisi tunaona raha hiyo kwa sababu hela inabakia wapi?
Ndani.
Ndio falsafa ya kaypee Motors, ndio falsafa ya Masoud Kipanya.
Haya, asante kwa ufafanuzi mzuri. Sasa tupo. Unasema unipanie, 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 hata vitu vinaanzaga.
Take off. No, juzi nimeona, of course huko nyuma nishawahi kupiga kelele siku moja nikiwa kwenye kipindi, na mara nyingi kuna vitu vinatokea inaniuma, nataka kulalamika, lakini kwa kuwa vinatokea kwa level ya chini sana vinakuwa haviniumizi kichwa. Juzi nilipoona video watu wakiwa katika msiba wa Mzee Mtei, watu wakiwa kwenye msiba, unajua wanazungumzia mambo mbalimbali ya kwako wewe uliyefariki. Kwa hiyo nukuu zako, mambo yako na nini. Kwa hiyo kuna mtu akawa anasema kwamba aliwahi kumsikia Mzee Mtei akisimulia ugomvi wake yeye na Mwalimu Nyerere kwa sababu ya Uswahili.
Kwamba chanzo cha ugomvi wa Mwalimu Nyerere Uswahili.
Ni Uswahili. Sasa ukiingia ndani, sina kumbukumbu vizuri, lakini maana yake ni kwamba ni kama vile kuna kitu aidha walikubaliana alafu sijui kikageuka, lakini maana yake ni kwamba kuna kitu hakikwenda sawa, kwa hiyo ukawa ni Uswahili, kama nimeishika vizuri ile video. Mimi nilipoona ile video niliumia sana. Niliumia kwa sababu Uswahili ni hiyo hali, lakini wenyewe ni Waswahili. Yaani Waswahili ni mila, tamaduni, desturi, ni kundi fulani la watu waliokuwa katika eneo fulani la kijiografia la Tanzania, ukanda wa pwani. Lakini tuzungumzie kwenye ukanda wa bahari, pwani ya bahari, coastline ile ambayo inahusisha bara iliyokuwa imegusana na maji na visiwa.
Coastline.
Wale watu wote wale ni Waswahili. Na ukisoma historia, ukipekua, utagundua na nini, tusiende huko. Lakini Waswahili ni watu, na ndio lugha unayoiona hiyo hapo.
Ndio Kiswahili.
Sawa, ya Kiswahili ambayo tumepata bahati ya kuitumia kama kiunganishi cha watu na sehemu mbalimbali nazungumza. Sasa mimi sizungumzii Kiswahili, mimi nazungumzia Uswahili. Mimi unaponiona hapa, Shadrack, mimi ni Mswahili
Kwa asili na kwa kijiografia.
kwa asili, kwa sababu wewe sio Mswahili.
Mimi ni Mswahili.
Mswahili sio anaishi Pwani.
Sio anayeongea Kiswahili.
Sio anaongea Kiswahili. Mswahili asili yake ni pwani.
Kwa mfano wewe kwenu Mtwara, Lindi huko, nyinyi ni Waswahili.
Lindi, pwani. Yes. Bi mkubwa wangu Bagamoyo ni Waswahili. Hata kama mama yangu mimi ana chembe chembe za Uhehe. Umenielewa eh? Lakini sasa zile chembe chembe ambazo sasa kimsingi, ngoja nikupe mfano.
Zile chembe chembe ndio sio Uswahili.
Babu yake mama yangu ndiye alitoka Iringa. Sawa? Alipokuja pale akaoa Mswahili. Nisikilize vizuri. Babu yangu ndio Mhehe, mtu wa bara kwa mama. Alikuja akaoa Mswahili. Akazaa watoto wawili. Kwa hiyo wale watoto kwa wamezaliwa kwa baba mtu wa bara, mama mtu wa pwani ambaye ni Mswahili.
Mama Mswahili. Swahili.
Na yeye akaoa Mswahili. Maana babake alioa Mswahili akazaliwa yeye. Na yeye akaoa Mswahili unazidi kupungua.
Yeye akaoa Mswahili. Ubara ukawa unazidi kupungua.
Akazaa pamoja na watoto wengine na watoto wa kike ambao ni mama yangu mimi. Kwa mama yangu mimi anao ubara, akaolewa na Mswahili mama yangu, tukazaliwa sisi. Kwa hiyo Uswahili ninao na siwezi kusema ubara sina, kwa sababu bado hii nasaba hiyo ipo.
Sawa. Ubara ipo ya.
Sawa. Kwa hapa ninapozungumza na vipunje.
Kuna vipunje punje kidogo vya Wahehe.
Kwa hiyo ninapozungumza sizungumzi kuzungumzia Uswahili kwa kuwa tu mimi ni Mswahili. Hata asiye Mswahili akiona kuna kitu kibaya kinasemwa au kinafanywa kuhusu Mswahili atasema.
Sasa
Kama vile ambavyo leo nilipo mimi nikimuona mtu mimi sio mfano, sio Msukuma, lakini nikimuona mtu anakizungumzia kitu kibaya kuhusu Msukuma, kitu ambacho mimi nakijua,
ndio. Kwanza kusema kwamba acha mambo ya Kiswahili ni sawa sana kusema acha mambo ya Kisukuma, acha mambo ya Kichaga.
acha mambo ya Kisukuma, acha mambo ya Kichaga.
Nitarejea hapo, hilo swala jingine.
Sawa.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba hivi hiyo kauli ya kwamba Mwalimu Nyerere aligombana na Mzee Mtei kwa sababu ya mambo ya Kiswahili, kwanza sio sahihi, kwa sababu Mzee Nyerere hakuwa Mswahili.
Sasa hapo unajua matumizi ya neno acha Uswahili, mnaweza mkawa nyinyi watu wa bara watupu mkaambizana acha mambo ya wale. You understand?
Okay.
Yaani ilivyotengenezwa yaani sasa bora acha mambo ya Kikuda kwa sababu Wakuda sio mila, sio desturi, sio watu.
Sasa acha mambo ya Kikuda, hata ukuda wenyewe hujui ni nini. Sawa.
Unajua kuwa Mkuda ni yule mtu ambaye anasemea semea watu, anachongea chongea watu.
Hivi ni
Jamaa Mkuda huyu yani anachongea chongea. Mimi ukiniambia acha mambo ya Kikuda siwezi kukasirika. Kwa sababu unaniambia acha tabia za hizo. Sasa lakini ukinasibisha tabia mbaya na mila za watu wengine sio sawa, sio sawa.
Na
Yaani unafiki unaujua ni kusema jambo mdomoni, kutenda mengine.
ndio kutenda mengine.
Sawa. Unalinasibisha na Uswahili. Labda uongo unataka kuunasibisha na Uswahili. Uvivu unataka kuunasibisha na Uswahili.
Ndio.
Hapa kwenye uvivu nikumbushe baadaye, hata kwenye kitabu nimeandika. Nikumbushe, ulitaka kuongea kitu kuhusu uvivu na watu wa pwani, unikumbushe hicho kitu.
Utakuja.
Kwa hiyo uvivu unataka kuunasibisha na Uswahili. Kila tabia mbaya unainasibisha na Uswahili. Sio sawa hata kidogo.
Sio sawa. Hata kama kweli wanazo.
Brother, nikuulize swali. Wewe hujawahi kuchelewa sehemu?
Shauri.
Umejifunza kwani? Kwa Waswahili?
Kwa bahati mbaya sometimes.
No.
It happens.
Hujawahi kuchelewa? Shadrack, hujawahi kuongopa?
Sometimes.
Hujawahi kufanya uvivu?
Inatokea.
Umejifunza kwa nani?
Nakaa Dar es Salaam labda kwa vipo.
Nikupe mfano. Unaweza kwenda Iringa ndani, nipe kijiji cha mwisho kabisa.
Uhominyi labda.
Buguminyi.
Uhominyi.
Huo Uhominye.
Uhominyi.
Wewe unaweza kwenda Uhominye ukakutana na mtu kule hajawahi kufika Dar es Salaam. Alafu akafanya mambo kwa mambo, mbona una mambo ya Kiswahili? Kaipata wapi?
Yaani tayari.
Tukae kwanza hapo. Umeenda kwenu Karagwe, Buhemenya huko sijui. Kuna mtu mmekubaliana mkutane, kachelewa. Hajawahi kufika Dar. Tena yuko Karagwe ndani, hata Bukoba mjini hajawahi kufika. Sawa? Hajatangamana na hao Waswahili. Acheni mambo ya Kiswahili jamani. Sasa sisi tunakuuliza, hawa watu hata Dar hawajafika.
Kuna siku moja nilikusikia kwenye Power Breakfast Clouds. Nilikuwa Kariakoo.
Lakini mlikuwa mada pale, mlikuwa mnajadili namna ambavyo Kariakoo zamani alikuwepo Mwarabu, Mhindi ndio alikuwa anatawala. Baadaye zikaja zama za Mchaga akatawala. Mkaanza mnajadili nani ambavyo Mkinga anaibukia Kariakoo na Mpemba. Yaani mwisho wa siku summary ilikuwa ni kwamba kuna makabila ambayo yanaonekana yako vizuri sana kwenye kufanya biashara kuliko mengine.
Twende na kusikiliza. Mkinga. Yes.
Mtu mmoja mmoja akisema kuna tabia za Kichaga, inaonekana kama vile uko sharp kwenye biashara biashara hivi. Una tabia za Kikinga, inaonekana kama vile wewe na pesa yako mko makini sana, unajua kwa manage. Yaani vitu vinajulikana.
Sawa. Sawa, twende.
Mpemba, kwani hicho ni kibaya?
Sasa hizo ni sifa nzuri. Uone pale tumemtaja Mchaga, Mkinga na Mpemba. Muhaya katajwa pale,
Hajataja.
Makonde katajwa pale, Msukuma katajwa pale.
Hajataja. Hajataja.
Maana yake ni kwamba katika eneo la kibiashara unaona hawa wamechomoza. Hizo ni sifa nzuri. Na ndani ya hao tuliowataja kuna Mswahili, Mpemba. Upo au ni nyanyuka ondoka? Shuba mtu sana.
Mpemba ni Mswahili yumo.
Mpemba ni Mswahili. Mpemba katika makundi yale matatu kila mmoja alikuwa na sifa yake. Ubahili wa Mchaga. Na nikisema ubahili maana yake ni kwamba utunzaji wa fedha wa Mchaga, namna ambavyo hela anavyoitunza, anavyoishika. Mchaga anaweza kulala kwenye kibanda kile ambacho ndio kiko kiduka, sawa, badala ya mpaka atoboe.
Mpaka atoboe.
Mpemba amesifika kwa uaminifu. Sasa zile zote ni sifa nzuri. Mimi hapa ninachokikataa, hajatajwa Msukuma, lakini Msukuma haumii kwa sababu ni kweli kuna huyu anachomoka kwa hiki. Hata kwenye familia yenu mko watoto wangapi Shadrack?
Sawa.
Ukimuuliza mzee Kikote atakwambia, au mama hasa ambaye anawajua zaidi na mshua atakwambia huyu ana hiki, huyu ana hiki, hana hiki, huyu ana hiki, na ndio ubinadamu. Hajakamilika binadamu.
Kwa tabia ambayo unakubali zitakuwepo.
Umeelewa? Tabia mbaya kila kabila linalo. Ndio maana yaani usinasibishe generalization na kuiweka kwenye Uswahili.
Kwa hiyo unachopinga ni generalization.
Sio sawa, kwa sababu ndio maana nimekuuliza hivi, unakwenda kijijini bara, kijiji ambacho kuna watu unajua kabisa huyu hajawahi kufika Dar. Kwani hakuna watu ambao hawajafika Dar?
Wow.
Wapo wengi, lakini mmekubaliana jambo fulani, kachelewa kulifanya, kachelewa kuamka, umempa kazi kaleta uvivu, unaambia acha mambo ya Kiswahili, kajifunza wapi?
Unaambia hata mambo ya Kiswahili. Lakini Masoud, kwenye historia ni sawa, sio sawa.
Sio sawa. Twende kwenye twende twende.
Kwenye historia kila jambo lina chanzo. Hii tulifikaje fikaje hapa? Lazima kutakuwa kuna sababu.
Ni no, brother, sababu unajua ni nini? Unamwona mzungu alivyojitengeneza na alivyomtengeneza mtu mweusi ni sawa. Mzungu alipokuja Afrika alitengeneza mazingira ya kumtawala mtu mweusi, ikatumika akili pamoja na minyororo ya mkononi, lakini alitengeneza mazingira ya kumfunga minyororo akili. Kwanza kumwaminisha white is unajua, nilikuwa naangalia siku moja program moja, nikamwona Mexican ambaye sio mweusi, mtu wa Mexico anaongea na Marekani, akatamka maneno "you whites."
Good, better than
Sasa mimi nikasema, kwani white ni nani na nani?
Caucasian.
What is Caucasian, God damn it?
Caucasian ni
Mdogo wangu, hizi ni lugha zinatengenezwa kuvalidate. Sio, unanielewa? Binadamu ana akili sana. Binadamu tulivyoumbwa ni kwamba hata hizi rangi unazoziona ni kwa ajili ya kutambuana. Sisi kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia, yaani mmekuwa katika rangi mbalimbali ili muweze kutambuana, lakini hakuna pahala Qur'an inasema Mwarabu ndiyo mtu wa juu, pamoja na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa Mwarabu. Unaambia sisi katika Uislamu, sawa, mbora ni mcha Mungu, na nataka kuamini kwenye Injili utaikuta hiyo. Mbora wenu ni mcha Mungu.
ni kweli.
Yaani kwa Mwenyezi Mungu mtu bora ni yule mtu ambaye anatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu, awe mweusi ti awe mjinga wa wajinga, lakini maadamu anamcha Mwenyezi Mungu, huyu mtu ni bora. Kwa hiyo kuna Mwarabu wa chini kabisa na kuna mtu mweusi yuko. Sisi kuna mtu anaitwa Bilal. Bilal wakati wa Bwana Mtume ndiye alikuwa anatoa adhana. Kwenye Uislamu tunasikia tunapata hapa msikitini unaisikia ile inasomwa ile, ili ni adhana.
Basi aliyekuwa mashuhuri, wakubwa wangu watanifundisha zaidi, alikuwa ni Bilal. Bilal ni mtu mweusi aliyetokea Uhabeshi. Sasa
Akipiga ile
Kipenzi alikuwa, yes, Kipenzi alikuwa mtu mweusi.
kama kinanda yani.
Yaani walikuwa akiadhini yule, Waarabu wenyewe wale wengine wanakuwa wako hivi. Kapewa, usikie neno vizuri. Alikuwa mtu mweusi. Kwa hiyo swala la Isa bin Mariam, Yesu kuwa wa rangi nyingine, si ndio? Imetokea tu kwa sababu asingeweza kuwa na mabaka mabaka ili atengeneze uwakilishi, ujumuishi hapa na nywele za Kiarabu hapa ni sawa, anakuwekea
Ujumuishi. Lakini haijustify kwamba yule ni bora hiyo na nini bora kuliko watu wengine.
haijustify kwamba hadhi yake iko pale pale. Of course kwa hawa na mabwana wakubwa hao waache kama walivyo, lakini wao wametumwa watuletee sisi.
Mitume.
Ana nafasi yake ambayo mimi na wewe hatuifikii, lakini yeye hakuwahi kumtukana mtu wa rangi nyingine. Kwa hiyo nachotaka kukwambia hapa, uniambia kuhusu, umetaka kujua hii imetoka wapi?
Wakati Yesu anaenda msalabani, ameshapigwa, amepita, alimsaidia kubeba msalaba mpaka hapo Golgotha. Alikuwa ni mtu mweusi.
Nafasi ya mchezo hiyo, mjinga huyo, eh?
Sio mchezo. Sio mjinga. Sio mjinga.
Sasa unakuta mwenyewe mwenye dunia yake hivi vitu vyote anavipanga ili kama mnatumia akili mnajua nafasi ya kila mtu kwenye ulimwengu iko vipi. Kwa hiyo uliponiuliza kwamba hii imetokana na nini, yaani kila kitu kina chanzo chake, tunakwambia hivi vitu hivi vinatengenezwa kumdogosha mtu, kumnyanyua mtu mwingine. Inawezekana inadogoshwa na nguvu. Sasa unamfanyaje ili kumshusha?
Ajione faa.
Umenipata bwana? Ndio nikakwambia kwamba wazungu walipokuja Afrika, sababu Afrika hawakwenda kwa mzungu, wazungu walipokuja Afrika walitengeneza hiyo kumdogosha mtu ajidharau. Ndio maana unaona mpaka kesho watu wanahangaika na weupe, tunahisi white is good, black is bad. Umenipata? Kwa sababu ilishajengwa hiyo kwenye mindset zetu na tunaishi nayo. Ndio maana ukiwahi we mzungu, we una akili.
Sasa kwa nini watu
Ngoja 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 ngoja. Yaani wewe ukifanya jambo, jamaa mzungu huyu, wewe mtu mweusi, wewe una akili.
ana mambo ya kizungu?
Jinga. Jinga. Siku moja niko Washington DC kwenye program moja. Unajua mnakuwa mnapewa ile itinerary ile ratiba, mnajua kabisa kwamba kesho saa 2 asubuhi tuwe tayari, tutapitiwa na nini na nini na nini. Babu, tumefika saa 2, wale watu hawajaja kutuchukua.
Wazungu au wa Mexico.
Wazungu. Wazungu white. Tuite white. Mpaka saa 3. Anaingia pale jamaa na msuti wake pale anahema. Hey, I'm so sorry, I'm so sorry. Nikamgeukia mwenzangu. Baba nyinyi mnasemaga wazungu ndio?
Na hakika yule white mama yake hajatoka nani?
Huyu ni white pure.
Hana Uswahili.
Hana Swahili. Mzungu pure. Umeelewa? Nikamwambia unaona. Kwa hiyo Shadrack, hizi tabia mbaya na nzuri ziko kote. Umeelewa? Tabia mbaya na nzuri ziko kwenye kila race. Kwa wazungu kuna wezi, kuna wavivu, kuna wachelewaji, kuna wajinga, kuna kila kitu. Kwa Wachina kuna hivi na kuna wajuaji, kuna werevu na kila kitu. Iko kila sehemu. Ndio maana siku ile nikakwambia wewe, sio kila Mchina anacheza kung fu.
Yes, ulisema, yeah.
You understand? Kwa hiyo mimi nakasirika, naumia.
Ulisema.
Sasa mimi ni Mswahili, unapoinasibisha kila tabia mbaya na Mswahili. Na ukumbuke hata hii utaona komenti zake. Watakao sema ndio kwani mwongo, sio Waswahili. Kwa sababu pia ile wanaitumia kama kukandamiza. Kumbuka watu wamekuja pwani, sawa? Mwalimu Nyerere alitokea
Alitokea Mara.
hapa, alipokuja alikuwa kama Christopher Columbus, alikuta majani, alikuta nini?
Akakuta wazee wa gerezani.
Aliwakuta Waswahili. Yes, aliwakuta Waswahili.
Na
Watu wengi unaowasikia, yani kuna maeneo ukienda sijui ukisikia Azizi Ali, ukimsikia sijui au kina Sykes na wengine na wengine na wengine na wengine, Afrika wakuta babu matajiri.
aliwakuta.
Huyo ukimsikia mtu anaitwa Mwinjuma huyo hapo Mwananyamala kwa Mwinjuma, tajiri, ana magari.
Anasimuliaga mzee Mohamed Said.
Habari za wazee wa Kariakoo na
Matajiri babu wamempokea Mwalimu Nyerere, sijui kama alikuja na kaptula, alikuja na kini sijui, lakini wamempokea kwa sababu kaptula watu walikuwa wanavaa shilingi 10 hana.
yeah.
Sasa kumbuka, na watu wengine pia wakawa wanatoka bara wanakuja pwani, wanakuja wanakutana huku na watu wana tabia zao, wana mambo yao, wana Kiswahili chao, wana vitu vyao. Hawa waliotoka bara walipokuja huku kuwakuta watu wa pwani, hawa watu wa pwani ni binadamu, wana udhaifu kama binadamu wengine. Nadhani umejifunza hiki kitu. Siku zote mgeni akitoka sehemu akienda ugenini anakuwa sharp zaidi, kwa sababu kumbuka, hana baba, hana mama, hana mjomba.
Yeah, kweli. Mm.
Mpaka kesho. Hata mtu akitoka hapa leo akienda Europe ni rahisi ku make it.
Kwa mfano kama naonaga hata wa Nigeria na hata sisi wa Tanzania tukienda kwa mfano kama South Africa kuna ile na ni kwamba wale wa South Africa tunaona wavivu hiyo mara au hata ukienda Marekani unaona blacks ni wavivu.
Yes. Tunaona wavivu. Yes. Sababu yule uko kwao. Kwenye exactly. Kwa hiyo unakuta watu wa bara walipokuja pwani wanakuta wao wakija. Mimi nina kumbukumbu ya baba yangu Mzee Masoud, sio babu, pale Kijitonyama alikuwa na uwezo wa kuchukua fimbo, alikuwa na uwezo wa kugonga na kufunga kamba Kijitonyama yote ilikuwa ya kwake,
Mm.
kwa sababu hakuna watu wakati huo. Mwalimu alimuuliza, Mwalimu Nyerere alimuuliza Mshua, umejenga? Ya, bado. Akaambia tuna budget, tunaanza kuvigawa sehemu fulani Kijitonyama. Hiyo Kijitonyama mbali. Kwa Mshua kaenda Kijitonyama miaka ya 70 alikuwa na uwezo wa kulizungushia eneo la Kijitonyama lote lingekuwa la kwake. Mtu wa pwani huyo. Sawa. Sasa mimi shida yangu mimi kipande changu cha nyumba. Akakata kipande chake akakizuia. Jirani yake alikuwa Mchaga. Sio jirani ambaye amemkuta, aliyemkaribisha. Uliza kampa mpaji. Nikikwambia Kariakoo ambayo unaisikia inavuma sana, kuna Wamanyema, maanake waliokuta watu wa pwani pale Wazaramo kwa mfano.
Mm.
Watu wamepewa maeneo bure. Watu wamepewa wake bure. Do you know why? Ndio sasa nitakuleta kule kwenye ule upwani, ndio kwambia issue ya uvivu ambayo nilishaanza kukuelezea kwamba mtu yoyote mgeni, yaani mimi leo nikienda Iringa kutafuta maisha, mimi naweza kuwapita nyie kwa sababu ni kwenu.
Mm. Mm. Utatuona sima boya. Mm.
Wakati mimi nakuona mvivu wewe unaniambia, ah, mimi nahangaika nini? Baba ana kiwanja pale, kiwanja pale, kiwanja pale, kiwanja pale. Dar es Salaam umekuja umekuta kuna bahari. Ile bahari babu, samaki bwelele.
Mbona hiyo hatuioni Moshi? Kuna wakati sehemu haitokei.
Wako Moshi wavivu.
Yaani kuna hiyo sense kabisa mtu unasema
Wapo wavivu, wapo Moshi.
wapo ndio, lakini kuna hiyo general kabisa kama vile ukija
Sasa nyinyi ndio nimekwambia hivi, hii kitu mmeitengeneza, sawa? Sisi hatuitengenezi. Yaani sisi Waswahili tukienda bara hatuitazami dhana ya kivivu. Sisi tunajua kabisa huyu yuko kwao.
sio kwamba kweli kuna vichembe chembe kidogo vya uvivu bro.
Bro, ni
Kwa mbali.
kuna kabila lisilokuwa na wavivu. Nyie mmekuja mmetukuta kwetu.
Sio kwamba vimezidi kidogo yani.
Sasa nitakueleza sasa. Na hiyo kitu nimeiandika kwenye kitabu.
Mm.
Watu wa pwani ndio watu ambao Uislamu ulianza kuwafikia.
Mm.
Sawa?
Really?
Uislamu umekuja na majahazi.
Mm.
Sawa? Dini kwa maana ya kwamba nikisema Uislamu umeletwa maana yake ni nini? Waliokuwa wanakuja ni wafanyabiashara wa kawaida. Wengi hawakuwa mashehe.
Mm, kweli.
Ila ni kama vile Uiringa.
Mhm.
Sawa?
Mm.
Alafu kule kwenu Iringa kule, mfano Yesu awe yuko Iringa.
Mm.
Yaani miongoni mwa watoto wanaokua Iringa ni pamoja na Yesu.
Mm. Mm.
Mnaanza kuiona miujiza yake. Mnaanza alafu mnaiamini, mnamuamini.
Mm.
Amewakuta nyinyi mko kwenye miti tumesema.
Mm.
Anaanza kuambia kuhusu Mungu.
Mm.
Sasa nyinyi mkiwa katika shughuli zenu za biashara zenu, mkija mnatuhadithia that's how Islam came to the coastline unayoiona.
Ya inaenda pwani.
Sawa. Sasa narudia tena, hawa hawakuwa mashehe.
Mm.
Asilimia kubwa walikuwa ni wafanyabiashara wa kawaida, ila wamekula wameukubali Uislamu, kwa sababu kabla ya hapo hawakuwa Waislamu ujue.
Mm. Ndio.
Na Uislamu ni nini? Ni kunyenye tutapotea.
Utapotea sana. Ongea kuhusu uvivu.
Walipokuja wale sasa wanatuambia kuhusu Uislamu, tunavutika nao, wanaanza kutupa mafundisho ya Uislamu jinsi walivyofundishwa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sehemu ya mafundisho Ya Uislamu ni kumfanya mtu ajijue, of course, moja, kaumbwa; pili, anapita. Riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Hivi vitu hata ufanyeje kuimalizi, chako kitakuwa chako, kisicho chako hakitokuwa chako. Elimu yote, elimu hii ikaja ikawashusha watu wa pwani. Sasa Uislamu ulikuwa unazungumzia justice, being just, unajua, umeelewa? Yaani kwamba kama wewe umepata na mwingine hajapata, mpe, si ndio? Sisi tunafundishwa kama mtu unamdai, mpe wasaa mpaka apate.
Okay.
Hiyo iko hivyo kwenye Qur'an. Yaani kama mtu unamdai hajapata cha kukulipa na unajua hajapata cha kukulipa, mpe wasaa, usimtie stress.
Jamani, mnaonidai mnipe wasaa.
Yes, usimtie stress. Na unaambiwa ukimsamehe ni heri kwako. Na hiyo imani inayokwambia iliyoingia wakati huo haijawahi kubadilika, iko hivyo. Umenipata? Ndio maana usikie mara kadhaa kuna mtu anakwambia bana, nimefanya kazi bana na vijana wa Kiislamu. Samahani, siyazungumzi haya kama kuvutia au nini. Nataka nimueleze huyu asili ya uvivu ni wiradi. Bro, ukipiga injili utapita mle mle.
Sawa.
Niambie, kuna sehemu injili inasema wewe mtu mnyang'anye kiwanja chake?
Mzulumu? Hapana.
Wewe shunamiti nini? Hebu zitaje amri 10 za Taurati.
Usiwe na Mungu mwingine ila Usiue, usiibe, usizini. Waheshimu baba na mama yako kama upate siku na heri duniani.
Haya. Haya, yachukue hayo kabla hata hajafika 10. Sawa, usiwe na Mungu mwingine. Haya yanayofuatia haya, wewe ungetamani yakutokee?
Hapana.
Wewe ungetamani mkeo achukuliwe, uibiwe, uuliwe?
Hapana. Hapana. Hapana.
You see? Kwa hiyo maana yake ni kwamba hizi imani zinatufundisha sisi huruma, namna ya kuishi na watu. Matokeo yake ikapelekea sasa watu wanapoa, hawana papara. Akienda kuvua, anaweza kuvua samaki hao wawili, mmoja kitoweo, mmoja kwenda kuuza kupata hela ya nyanya na ndimu. Kesho samaki wapo. Umeelewa? Of course kuna ambao wana misuse that, wanai abuse, wanaitumia vibaya hiyo, sawa.
Yes. Yes. Yes.
Na hiyo ni asili ya binadamu. Binadamu ukimchekea anataka asiende shule apate elimu, asifanye kazi apate mshahara, kila kitu kije hapa, kwa sababu binadamu anataka kuishi kama yuko peponi.
Yeah. Yes. Masoud, mimi nakufahamu.
Ehe.
Nikisema wewe sio aggressive kabisa ni uongo.
Mhm.
Una level za aggressive. Ndio maana una push issue za kaypee Motors, yani unawaza hadi, yani unawaza zaidi ya leo tu.
Mm mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwamba wewe ni kufananisha kabisa na wale ambao wanaamka anaenda kutafuta samaki wa kula yeye tu na familia yake.
Mm.
Wewe hilo kundi haupo. Kwa uvivu wa namna hiyo wa Kiswahili ulioleta hilo jina Kiswahili, Waswahili, wewe huo uvivu hauna.
Mm. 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 Mm.
Je, unachukia tunapotumia hili neno kwa wao ambao sasa wameamua sasa waamue, kwa kile tungesema fuasi kile, yani waamue tu, yani tu iwe tu, yani watumie hizo sababu hizo ulizozitumia zote, sasa ndio yawe maisha yao, yani sasa yani bwerere tu, yani wanakaa kaa tu.
Nimekwambia hivi, nikuulize.
Tunatumia kwa ajili ya hao.
Nakubali, na mimi nataka nikuulize swali. Kwa Wahehe hakuna watu kama Masoud?
Tupo, asilimia tupo.
Huna namba. Hakuna watu kina Vunja Bei na wengine wengi, si ndio?
Tupo. Ndio.
Kwa Wahehe hakuna wavivu kama ambao wako kwa Waswahili.
Wapo. Wapo kwa idadi ndogo.
Kwa nini kila sifa mbaya ukainasibisha na Waswahili?
Labda imezidi kidogo.
My friend, sasa nikwambie kitu kimoja ambacho nakipenda katika vyote.
Yani tu iwe tu, yani watumie hizo sababu hizo ulizozitumia zote.
Mimi ndo naongea kwa sababu naongea, lakini Waswahili wenyewe they don't give a they don't care.
Yawe maisha yao, yani sasa yani bwerere tu.
That's what I love about Swahili. They don't give a shit. Waswahili au Waswahili wenyewe wanakwambia sisi tunaishi maisha yetu, wewe complain, tutukane, tufanye nini?
Kama Masudi. Maneno
Lakini nikwambie kitu kimoja. Katika kitabu nimeandika, hakuna watu ulivyo kinavunja dhulumu, utadhulumiwa; ukiiba utaibiwa, ukionea utaonewa, ukibagua utabaguliwa, Ukidharau wenzio utadharauliwa.
tupo kidhulumu, utabaguliwa. Utadharauliwa.
Na ndio maana unaona mimi navyompenda Mungu bwana. Unadharau huku chini wenzio na wewe huku juu kuna mzungu anakuwa safi sana.